Mwamba wangu, ngome yangu, msaada karibu. Sina mashaka niwapo na Yesu ananiongoza. Hunifariji.
Ikiwa ni tarehe 13 siku ya Sabato takatifu ambayo tulipewa kwa ajili ya kukumbuka uumbaji na kutambua juu ya ukombozi wetu, lakini kutambua ya kwamba yeye Mungu peke yake ndiye ana uwezo wa kututakasa. Tunayo tafakari ya pekee sana mpendwa, ambayo ina kichwa kinachosema damu ilinyunyizwa kila siku. Kila wakati neno la Mungu linapoangazia habari ya hekalu la Mungu, inaongelea huduma zilizofanywa kila siku, hii ikiwa ina maana ya kwamba habari za wokovu kukamilishwa katika utakaso ni swala la kila siku, kila dakika, kila wakati. Na hivyo basi, kabla hatujaendelea na somo letu, ningekuomba tuweze kuomba pamoja. Mungu wangu, asante kwa siku ya leo, tupatie Roho wako tunapoenda kutafakari neno hili katika jina la Yesu, amina. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi sana damu yake Kristo itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Waebrania 9:13 na 14. Kafara ya mtamba mwekundu ilifanywa nje ya kambi na alichinjwa kwa namna ya kuvutia sana. Ndivyo ambavyo Yesu aliteswa nje ya lango la Yerusalemu. Kwa kuwa Kalvari ilikuwa nje ya kuta za jiji, hii ilikuwa inaonesha kuwa Yesu Kristo hakufa kwa ajili ya Wayahudi peke yake, bali kwa ajili ya wanadamu wote. Anatangaza kwa ulimwengu ulioanguka kwamba alikuwa amekuja kuwa mkombozi wao na kuwataka kuukubali wokovu anaowapatia. Mtamba huyo alipokuwa amechinjwa kwa namna iliyotakiwa, kuhani aliyekuwa amevalia mavazi meupe kabisa alichukua damu mikononi mwake kama ilivyotolewa kutoka kwenye mwili wa kafara hiyo na kuinyunyiza juu ya hekalu mara saba. Mwili wa mtamba huyo ulichomwa mpaka kuwa majivu, ishara ioneshayo dhabihu timilifu na ya kutosheleza. Kisha majivu yalikusanywa pamoja na mtu asiyechafuliwa kwa kugusana na maiti na kuyaweka ndani ya chombo chenye maji yaliyotoka kwenye kijito kitiririshayo maji. Kisha mtu huyu safi asiye na waa alichukua kijiti cha mwerezi pamoja na nguo ya rangi nyekundu na matawi ya hisopo na kunyunyiza mchanganyiko uliomo ndani ya chombo juu ya hema na juu ya watu wakakusanyika. Sherehe hii ilirudiwa mara kwa mara na ilifanywa kama utakaso kutoka dhambini. Hivyo Kristo katika haki yake mwenyewe isiyo na doa, baada ya kumwaga damu yake ya thamani, anaingia katika patakatifu ili kupatakasa patakatifu. Na hapo mkondo wa damu unaletwa katika huduma ya kumpatanisha Mungu na wanadamu. Wengine wanaweza kuchukulia huu uchinjaji wa mtamba kama taratibu isiyo na maana yoyote, lakini ilifanywa kutokana na amri ya Mungu na inabeba maana kubwa ambayo haijapoteza thamani yake hata sasa. Damu ya Yesu inatosheleza, Lakini inahitaji kunyunyizwa daima. Ikiwa ilikuwa muhimu sana hapo kale kwa wenye unajisi kusafishwa kwa kunyunyiziwa damu, ni kwa jinsi gani ni muhimu kwa damu ya Yesu Kristo kunyunyizwa kila siku katika mioyo yao wale wanaoishi katika siku za mwisho za hatari na kukabiliwa na majaribu ya Shetani. Ndugu yangu, neno hili linatukumbusha ya kwamba ikiwa damu ilinyunyizwa kila siku, je, kwa siku hizi tunazoishi, zama tunazoziishi, je, isingekuwa ni muhimu zaidi kujisalimisha kwa Yesu Kristo kila siku, kwa sababu kila siku tunakabiliwa na vishawishi na majaribu ya Shetani? Hebu nikusihi kila wakati tujisalimishe kwake, kwa sababu yeye kupitia hekalu la wana wa Israeli walinyunyiza damu kila siku, na kwa kuwa Kristo yeye ndiye kafara kamili kwa ajili ya dhambi zetu, tumepaswa kujisalimisha kwake kila siku. Mungu akubariki na tuombe. Asante Mungu kwa siku ya leo, asante kwa kafara yako. Endelea kutufundisha kutambua umuhimu, uthamani wa kafara yako, na tufundishe kutenda mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, amina.
Mwamba wangu, ngome.